Nawashukuru sana. Mimi niko wakati wowote mkinihitaji nitakuja. I will never be busy for you because I want to be part of you. Mimi na hizi degree zangu zote nikienda kutafuta kazi kampuni watasema utaleta TV mnatiala la hapa, huwezi pewa kazi. Kwa hivyo kazi yangu ni wananchi wake, nyinyi ndio mnaweza nipatia kazi, au sivyo? Kwa hivyo Mungu awabariki. Mlisema mtauliza maswali kidogo, Bwana Spika, na huyu Justus akikuja, Justus ni chairman kwangu hapa Embakasi East Constituency. Justus tumeteseka na yeye 2017 tukipigwa na yeye pamoja kwa ground 2022, na ni mtu ambaye akili iko juu na akili yake imeshinda umri wake. Tulifanya kazi na yeye na Mungu akatusaidia tukaingia. Kwa hivyo Justus, na hii moyo wako, mimi naomba Mungu at least akupandishe kimaisha, maneno iwe sawa. The executive Bwana Justin Nyaga, Bwana Alex ambaye ako hapa, Mwenyezi Mungu akupandishe juu. Hao ma online drivers wote pamoja na familia zenyu, najua you are going through a lot, but naomba Mwenyezi Mungu awasaidie kimaisha na atawasaidia. Karibu Justus.
Thank you very much. Unajua sasa wewe unachoma beti. Unajua jamaa sijaona bei story. Iko sawa, nataka nichukue nakuja. Acha nianze hapa. Nataka nichukue swali moja kwa Mheshimiwa Babu Owino. These are the things that don't happen. Ukipata opportunity umuulize. Nani anataka kuuliza swali? Hapa hakuna. Kuja basi, kuja basi. Kuja haraka. Acha tusikie huyu anauliza gani. Na usimuulize ako na mabibi wangapi.
Ni sawa tu, nitajibu.
Kapteni oye! Kapteni oye! Bwana Mheshimiwa, niko na swali moja kwako. Umetuahidi utaenda kutengeneza mswada pale yani bungeni kuongelelea bei zetu kutokana na NTSA. Bwana Mheshimiwa, ile kitu mimi ningeomba kwako ni moja tu, utuhakikishie kweli ni kwa muda mgani kuanzia hiyo promise umetupea itaenda ku work out tafadhali.
Hiyo ni a very intelligent question. Number one, kwa sababu siziandiki, wacha nijibu haraka haraka. On 5th of February of December next week tunaenda on recess. By Wednesday na meet viongozi wenyu kwa ofisi yangu, kisha tuanze nao mwendo. Tunatoka recess in February 10th of February, around your period tunarudi bungeni. Tukirudi tu hivi, but before that nitakuwa nikiwatumia documents venye tumetengeneza the amendment bill. Mkuwe mnaona, kila mtu hapa apeane opinion yake hapo. Tunaelewana? So haitakuwa kitu ambaye ni Babu ndiye anatengeneza, ni Babu na nyinyi, so that tutoke na document ambayo kila mtu atakuwa na ridhika nayo. Si hiyo ni sawa kabisa? Hiyo ni
Affirmative. Napigwa huko. Napigwa huko kwa dais. Acha nichukue moja tafadhali, moja. Hebu uliza swali.
Karibu mheshimiwa. Huyu mwenye anaongea kwa Romeo anaitwa Uncle Ondigi. Ndio huyo mwenyewe. Uncle Ondigi, Ukiingia kwa profile yangu ya WhatsApp utanipata tukiwa na Babu Owino wakati wa maandamano.
Roger in.
Na hiyo profile imenisaidia pakubwa sana. Sina hata namba yake. Mkiniuliza leo, naomba unipe namba yako. Swali yangu moja ni mheshimiwa, sisi kama captain tukienda kubeba client tunaonekananga kama wezi.
Kabisa.
So nikikuja kukubeba kama wewe Babu Owino na anafaa kukupeleka Wilson Airport, inafaa kukuuliza unaenda kufanya nini Wilson Airport? Jana kapteni wetu amekamatwa, alichukua client akampeleka na akamngojea akamrudisha. Badala ya kukamata huyu mwizi mwenye ameiba simu, kapteni wetu ndiye anakamatwa eti ameiba simu na ako ndani. Sasa hizi venye tunaongea na wewe hivi mheshimiwa, gari yako iko ndani, haijatolewa.
Na yeye ako wapi?
Ako ndani
Hakupelekwa kotini?
police station.
Ako police station gani?
Inaitwa Mumbi Police Station.
Mumbi.
Tafadhali mheshimiwa, naomba utusaidie hapa.
Wewe ndio uko na hiyo kesi, ni wakili? Ni wakili? Oh, ni wazoni wako. Yes.
Najua captain niliwaambia, asante sana Muhesh. Hiyo kesi jana nimeshinda kwa polisi. Huyo captain alitoka usiku nikaweka 10,000. Lakini saa hii nimetoka huko hata ndio nimechelewa kuingia mkutano. Na captain ameachiliwa lakini gari haijaachiliwa. Ati ilibeba mali ya wizi. Nikamuuliza ilibeba mali gani? Nikaambiwa ile kitu ilibeba ati ni simu. Sasa walikuwa na twist wana gari bado iko ndani kia nini Membley Police Station.
Sasa just as to coordinate after hii, kitu ya kwanza, hiyo shilingi 10,000 nani alitoa?
So, ni mimi yangu.
Pesa yako ama ya captain? Sasa hiyo nakurudishia pesa yako 10,000 sahi.
Asante sana.
Alafu hiyo ni hiyo cash bail, kisha hiyo gari nipigie after hii to coordinate venye gari itolewe station. Si hiyo iko sawa?
Asante sana, asante sana, asante sana.
Now, ma online drivers wasiwe treated kama wezi. Hawa si wezi. Hawa ni responsible Kenyans. Hawa ni Wakenya ambao hawana kazi yoyote, hawana mbinu ya kusurvive. Wanaona ya kwamba kuendesha gari na kusaidia Wakenya ndio inawalipia expenses zao za kimaisha.
Captains, kidogo tu, kidogo tu. Naomba mniruhusu tufanye hivi. Ni mimi nilileta hii kitu na nataka kuicontrol. Si mnajua tuna control. Naomba mniruhusu mtu mmoja aulize, sababu we also have other guests na tunahitaji tuachilie mheshimiwa akimbie. Na mimi pia lazima niwaambie ile kitu niliwaambia, lazima nimsukume kama rafiki yangu, si ndivyo? Kwa hivyo mkiniruhusu, kuna maua iko mahali? Iko wapi hiyo maua? Hakuna maua. Hakuna maua. Thank you. Ladies and gentlemen, ningependa mniruhusu tufanye hivi. We are going to have engagement. Ile unaona ile kipindi na kujanga jioni ama ile kipindi yangu. Mimi kupata huyu jamaa ni rafiki yangu, nitaenda kwa ofisi yake tufinye hii kitu hii. Aulizwe maswali live kwa Romeo. That is the only way. Tukianza hii maswali hapa hatutamaliza, si ni kweli? Si ni kweli?
Unaweza chukua mbili hivi.
Hivi mbili, moja moja moja. Okay.
Your Excellency, Your Honorable Sir, I'm Jambi KDF from Ruiru Juja Zone. My appeal unto you are about two or three things. First is the passenger verification system. On this, I'm insisting that when us, for us, ndio sisi tupate account ya Bolt, umeniambia niongee Kiswahili. Ndio sisi tupate account ya Bolt, Uber, Little Car, Viego, all those, tunakuwa na a lot of documents. These include PSV, driving license, DCI, good conduct, what. But to our customers who are clients, for them to open that account is just a matter of him or her Having a phone number. This phone number anaweza kuwa ameregister hata na mtu wa kwao ama mtu ya wizi ama wa nini. Unapata for me kitu ikinifanyikia, client ni yeye kwanza anakuwa prioritized zaidi. Why do I say so? Kuna issues unapata umebeba client. Generally maybe on pick up hours utakuwa na client wamefuatana. Unapata baadaye unakuja unaambiwa there is a client ulibeba aliacha simu kwa gari yako na hiyo simu inasemekana ni umeibiwa. We have had several cases of our captains, especially I think it was Kibera Police Station at Magadi. Oh yeah, client is complaining that he or she left his or her phone on my car, but as me, after him or her, I got another customer. Naenda nashikwa ndani, inafika mahali tunashindwa, tutakuwa tunafika mahali customer akitoka nauliza, naangalia ndani nini ameacha, ndio nipate the next client. On top of that, ni kulikuwa na hiyo kesi ya Maybury Police Station. Nilisikia vibaya sana. Wewe umepeleka mtu, umemngojea, umetoka umeenda naye, ile shughuli yenye ameenda, unataka mpaka umuulize umeenda kwa nani, umefanya nini, na nini. Especially passenger verification system. Hiyo insist on it.
Sasa hiyo issue umeraise ni muhimu sana kwa sababu ya security.
Thank you.
Security yenyu ni important zaidi, maanake kitu ikifanyika wanasema ni online drivers, lakini kitu kiwafanyikia hakuna mtu yote anawashughulikia. Kwa hivyo hiyo ku identify your passenger positively ili jue utatoa huyu passenger wapi ni muhimu sana. Na watu pia wana shida, wanaiba kwa sababu ya Zakayo. Kama angepatia watu kazi, mtu hawezi iba simu ya mwingine juu atakuwa na pesa ya kununua, si ni hivyo? Ni njaa ndio wako nayo. Na hao Wakenya wengine siku hizi simu yenye Mkenya mwenzako ambaye anatumia kutafuta nayo riziki yake, usiibe hiyo simu. Simu zinakuwa tracked. Labda umeenda ukaiuzia mwingine, huyo mtu mwingine atashikwa for handling stolen property. Labda umeua huyo jamaa, yule jamaa mwingine umemuuzia atashikwa juu ya murder yenye hakufanya. So simu siku hizi inakuwa tracked. Wachana na hii maneno ya kuiba simu na hii maneno ya kutafuta good conduct. Hii Kenya hakuna hii Mkenya mwenye ako na bad conduct, na bad conduct kama Mkenya ako nayo imesababishwa na zaka, kwa sababu hakuna au sivyo?
Asante bro, asante bro, asante bro. Kuna swali la mwisho hapo tafadhali, alafu tumalize.
Okay, mimi nauliza Mr. Babu Owino. Tukibeba tunabebanga hao watu wanatoka mang'ambo, wazungu. Kuna moja nilimuuliza akaniambia Uber kwao iko under serikali. Hapa inawezekana ikuwe under serikali because hapa tu wako private wanafanyanga venye wanataka. Wakisikia.
Mimi naona kama mnaweza pata service yenyu muite hata TB, hiyo itakuwa sawa. Serikali mkipatia pesa mtaona hizo pesa jamani. Yaani bado unataka kuongeza Zakayo pesa. Mimi naona mtengeneze app yenyu, sitakuwa sawa. Na hiyo app yenyu wakishachanga pesa wanawapatia maloan, mnafanya nao biashara, mnanunua nao magari zingine. Hiyo ndio growth.
Thank you, thank you. Hii kipindi inakuanga moto sana. Na hiyo ndio zile vitu tunatumia. Simu niruhusu tafadhali. Tafadhali.
Sasa nikimalizia,
Yes.
mimi nitawalipia rent ya 4 months kwa hii ofisi yenyu ambayo ikiwa mingi unirudishie na M-Pesa kidogo. Uchumi saizi ni noma, but nashukuru sana.
Na bro, hii ni mpya sana. Chairman kuja. Acha chairman ashike. Mimi sijui mambo ya pesa bwana. Ndio sababu hii jina ni safi. I want to say this, members, kidogo kidogo tu, dakika moja. I think we have signatories wa account yetu na ningependa niite 10 Gong. Sijui kama Kawangware yako hapa.
Mheshimiwa, unapoenda, on behalf of OOD fraternity, tungependa tukuhusishe kwa njia safi. The reason, members, why we wanted such a man to be here, it's not because of political gain. It's because of the journey that we want to begin for the amendment of the legislation. Kama hatuna pesa mfukoni, hatuna pesa mfukoni. Tumejaribu maandamano, tumeona ile legislation iko na madoadoa, iko na loopholes. So we want to go back there. Ndio tukuje tena vizuri kisheria, the right way. Tukigonga huku tunagonga huku, tukigonga maandamano tunagonga parliament na senate, such that iende vizuri. And sir, thank you for honoring us with your presence. Thank you for your brain. Na yule mama alikuzaa abarikiwe wewe.
Asante sana baba. Asanteni sana. Mimi nitawaomba tu nikitoka, nikichomoka, kwa heshima muendelee mbele na mkutano. Asanteni sana. Nimeona ndugu yangu Morara amefika hapa. Mimi nikiwa University of Nairobi, yeye alikuwa Kenyatta University. Kwa hivyo sisi ni makomre. Asanteni sana. Mungu awabariki. Asanteni.
Tushasikia kwa Tushasikia ingia ni class huko ngabado tunachukiwa madam, anguka nao itabaki meflow na vibe, anguka nao koko single.